Lina kichwa kinachosema malezi. Bwana Yesu asifiwe. Andika neno malezi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa kawaida tunapoliangalia neno malezi tunasema ni mchakato wa maandalizi ya mtoto utakaomwezesha kukua, kukubalika na kushiriki vyema katika shughuli mbalimbali za kielimu na za kijamii kwa ujumla. Bwana Yesu asifiwe. Neno malezi kwa hali ya kawaida tunasema kwamba ni mchakato wa maandalizi ya mtoto utakaomwezesha kukua, kukubalika, kushiriki vyema katika shughuli mbalimbali za kielimu na za kijamii kwa ujumla. Hayo ni malezi. Unamwandaa mtoto katika hali nzuri ya kukua, akubalike na aweze vyema kushiriki katika shughuli za kielimu na za kijamii pia. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hali halisi au maana halisi ya malezi. Lakini pia unaweza ukasema malezi ni kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi maalum na ya muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi maalum na ya muda mrefu ambayo binadamu anamsaidia binadamu mwingine kumwezesha kukabiliana na maisha. Haimlengi tu mtoto, hata mwanadamu mwingine kwenye jamii. Unaweza ukamsaidia, ukasimama kama mlezi. Bwana Yesu asifiwe. Ukamsaidia katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ulipo ndugu yangu, wewe ni mlezi. Haijalishi wewe ni binti, haijalishi wewe ni kijana, au hata kama wewe ni mtoto. Lakini kama unaweza ukamsaidia mtu akavuka hatua moja kwenda nyingine, wewe ni mlezi. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema kwamba malezi inamuhusu baba na mama. Hapana. Kaka, dada, inakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Una kila sababu ya kulea pale kwenye jamii yako. Una wadogo zako, una ndugu zako, una rafiki zako. Wewe ni mlezi. Malezi yanakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Unapolea au unapokuwa unahusika na malezi, kiuhalisia kuna vitu vya muhimu wewe kama mlezi au unayelea unatakiwa kuvifanya. Iwe ni nyumbani, iwe ni kwenye jamii, iwe ni sehemu yoyote ambayo inakuruhusu kulea, basi kuna vitu unatakiwa uvifanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kutunza vyema huyo unayemlea, unayemtunza, unayekuwa naye, jifunze kutunza vyema. Lakini pia jifunze kumwelekeza vizuri, maana katika ukuaji tunatofautiana. Mwingine akiambiwa mara moja anaelewa, mwingine akiambiwa mara mbili anaelewa, mwingine hata mara tatu na mara nne ndipo anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia katika kulea kuna kupenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kupenda katika kulea. Lakini pia katika kulea kuna kuonya. Bwana Yesu asifiwe. Pia katika kulea kuna kuonya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuangalie kibiblia malezi. Malezi kibiblia tunaipata kwenye ile Mithali 22 na mstari ule wa 6. Amen. Amina. Kibiblia neno la Mungu linasema mlee mtoto katika njia impasayo. Bwana Yesu asifiwe. Mlee mtoto katika njia impasayo. Sisi kama wazazi, kama walezi, tuna jukumu la kumlea mtoto katika njia impasayo. Huyo mtoto anaweza akawa kijana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine anaweza akawa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Njia ipasayo ni kutembea katika kweli yake, kutembea katika agano, kutembea katika neno, kudumu katika fundisho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumwangalie mtoto kibiblia ni nani? Tunasema mtoto ni mtu wa thamani sana ambaye Mungu ametuzawadia watu wake. Mtoto ni zawadi au ni kitu cha thamani sana ambacho Mungu ametuzawadia. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie katika ile Zaburi ya 127 na mstari wa 3. Zaburi 127 na mstari wa 3.
Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Amina. Wana ndio urithi wetu. Watoto ndio urithi wetu. Hawa watoto ni thawabu. Watoto ni baraka kutoka kwa Mungu. Lakini hawa watoto ni hazina ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Watoto hawa ambao tumepewa ni hazina ya nini? Ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watoto tunaowaona ni hazina ya dunia Mungu ambayo ametupa. Ni zawadi nzuri ambayo Mungu ametupa. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa na Mungu mwenyewe kutoka kwake. Hivyo basi, hii hazina ya dunia ndio viongozi wa kesho, ndio marais wa kesho, ndio wabunge wa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hawa hazina hii ndio wachungaji wa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hii hazina hii ndio maaskofu wa kesho, ndio wainjilisti wa kesho, ndio waombaji wa kesho, ndio wahubiri wa kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo jua huyo uliye naye hapo mtoto ni wa thamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni wa thamani mno, wala usimkatie tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa unacho kitu cha thamani, unayo zawadi nzuri sana ambayo Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Hii hazina au hii thawabu au hii zawadi ambayo Mungu ametupa zinahitajika kulindwa sana, inahitajika kutunzwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto anahitaji matunzo mazuri, anahitaji ulinzi mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Amina.
Basi yapo mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa kulea au wakati ukiwa ndani ya malezi. Bwana Yesu asifiwe. Andika mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa malezi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo muhimu ya kuzingatia wakati wa malezi. Kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa sana kukiangalia wakati tunalea ni kumcha Mungu. Kitu cha kwanza ni kumcha Mungu. Tuwafundishe sana hawa watoto namna ya kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mfundishe sana mtoto namna ya kumcha Mungu. Tukiangalia katika Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 2. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 na mstari wa 2.
Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake zote na sheria zake ninazokuamuru wewe na mwanao na mwana wa mwanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe.
Amina. Upate kumcha Bwana Mungu wako, kushika amri zake na sheria zake zinazokuamuru wewe na wanao na wana wa wanao siku zote za maisha yako, tena siku zako ziongezwe. Ametaja wana, lakini akaongeza na wana wa wanao ambao ni wajukuu zako. Bwana Yesu asifiwe. Upate kumcha Mungu wako. Tuwafundishe, maana neno limesema, maana agano limesema. Bwana Yesu asifiwe. Tuwafundishe watoto wetu kumcha Mungu. Tuwafundishe kuzishika amri zake zote, kushika sheria vizuri. Tuwarithishe uzao wetu. Anasema pale mwisho kwamba tena siku zako ziongezwe. Kwa hiyo kuna baraka kama watoto wangu na wajukuu watamcha Mungu vizuri, basi kuna kuongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Imesema Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuongezewa siku zako za kuishi wewe na wana wako. Naomba tuangalie Mithali 1 na ule mstari wa 7.
Mithali 1:7. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu.
Yes. Tuwafundishe kumcha Bwana, maana ni chanzo cha maarifa. Maarifa yote yanatoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Kwa hiyo tusichoke wala tusione vigumu, kwa sababu tunaambiwa kwenye Mithali 1:7 kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tuwasaidie watoto wetu wamjue Mungu, wamche Mungu, wampende Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie uzuri wa Mungu. Mwambie mazuri yaliyoko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwafundishe kumcha Mungu.
Biblia hii ina maarifa mengi sana. Kuna maarifa ya kiroho yako humu. Kuna maarifa ya kimwili yako humu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kuna maarifa ya kielimu. Maarifa yote yapo kwenye Biblia. Yapo kwenye kumcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie ile Misali 1 na ule mstari wa 8 na wa 9.
Mwanangu, yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako, kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako.
Amina. Tuwafundishe watoto wetu sheria, kwa sababu neno limesema tuwafundishe. Na ile Misali 1:10, naomba unisaidie kusoma pale.
Mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, wewe usikubali.
Amina. Tuwafundishe watoto wetu kwa habari ya dhambi, kwamba tuwaambie wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Tuwafundishe kujitenga na uovu unaoendelea kwenye ulimwengu huu. Dunia yetu sasa imekuwa ni dunia ya sayansi na teknolojia. Imekuwa ni dunia ya utandawazi. Dunia imekuwa kama kijiji. Je, watoto wetu wataponaje kama hatutawaambia wamche Mungu? Leo hii akiingia kwenye mitandao asipokaa vizuri, anakutana na vitu ambavyo havifai, havistahili. Ataikwepaje hii kama hatakaa vizuri? Ndio maana Misali inasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi usikubali. Tuwaambie, kwa sababu mitandao ya kijamii inaweza kumshawishi tu akajikuta anaingia kwenye mambo ambayo ndio au sio, ambayo baadaye inaweza kuja kuleta athari kwake na kwa jamii pia na kwa familia pia. Bwana Yesu asifiwe. Huko duniani pia kuna mambo mengi sana wanakutana nayo wakiwa shuleni, wana marafiki zao, wakiwa njiani, ukiwa wewe haupo, saa hii uko mahali hapa, lakini kule hujui amekaa na nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunayo kila sababu ya kuwafundisha wasiingie katika mitego ya kushawishika kuingia katika dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini kitu cha pili, andika kufundisha. Kufundisha. Kufundisha au kuwafundisha. Tuangalie ile Kumbukumbu la Torati 6 na mstari wa 7.
Nawe wafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo.
Amina. Amesema neno bidii. Biblia imesema bidii. Wafundishe kwa bidii. Kama vile tunavyokwenda kazini kwa bidii, kama vile tunavyokwenda kwenye biashara kwa bidii, kama vile tunavyokwenda kwa shughuli zetu kwa bidii, ndivyo tunavyotakiwa tuwafundishe Watoto wetu habari ya ufalme wa Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wafundishe kwa bidii kila wakati na kwa msisitizo kuhusu mambo ya kimungu. Wafundishe watoto kwa bidii kuyanena maneno ya Mungu, kuisoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Wanapokuwa nyumbani, wanapokuwa njiani, popote wajifunze kuyanena, kuyatendea kazi maneno ya Mungu ambayo ndio sheria, ambayo ndio agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile kumbukumbu ya Torati, Kumbukumbu la Torati 6:5, naomba usome msomaji wangu.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
Anasema kumpenda Mungu sana kwa moyo wote na kwa roho yote na kumcha Mungu sana kwa nguvu zote. Kwa hiyo tumeona pale juu tunaambiwa tuwafundishe kwa bidii. Lakini nini tunachoenda kuwafundisha? Ni kumpenda Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa moyo wote na kwa roho yote. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tuwafundishe sana namna ya kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Katika ile Waefeso 6 na mstari wa 4, naomba unisomee pale.
Efeso 6:4. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana.
Amina. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni kwa adabu na kwa maonyo ya Bwana. Hiyo ni Waefeso 6:4 imesema hivyo. Tusiwachokoze tukafanya wakawaka hasira au wakaenda kinyume na utaratibu wa kidunia au utaratibu wa Mungu. Lakini tunachotakiwa sisi kama wazazi, tuwalee kwa adabu, lakini tukiwa na maonyo kama neno linavyotaka. Kule tumeona kwenye ile Mithali 22 mstari wa 6, neno lake linasema kwamba mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi wakati tunalea, tusisababishe watoto wetu wakaingia kwenye majaribu au wakaingia kwenye kutenda dhambi. Kuna wakati mwingine wazazi kama wazazi na sisi tunakosea, labda kwa kusema kwetu, kwa kukaripia kwetu tunakosea. Tunaweza tukawatoa watoto nje ya mstari. Kwa hiyo tujitahidi sana wakati tunalea, tuwe makini sana ili tusije tukasababisha shida, ila tuzingatie maonyo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumuombe Mungu sana katika kulea uzao, tusije tukasababisha ukengeufu kwenye uzao wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tunavyolea watoto wetu, tuwalee vizuri, tusiwatamkie mabaya, kwa sababu huu ulimi tulionao huwa unaumba. Wakati mwingine hasa sisi wanawake waga tunajikuta tumeongea vitu vya ajabu kwa watoto, lakini tusifanye hivyo, kwa sababu tunaweza Tukasababisha jambo ambalo usilotarajia likamtokea mtoto, alafu ikawa ni majuto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tuangalie ile Methali 1 na mstari wa 33.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
Amina. Bali anisikilizaye atakuwa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu mara nyingi watoto wetu huwa wanakimisi sana kusikiliza. Sisi walimu kuna zile stadi ambazo tunatakiwa sana za msingi watoto wazishike. Stadi mojawapo ni stadi ya kusikiliza. Lakini watoto wengi hii stadi ya kusikiliza huwaga hawaizingatii. Kwa hiyo tujitahidi sana watoto wetu tuwaambukize hii stadi ya kusikiliza. Kwa sababu neno linasema bali kila yeye anisikilizaye atakuwa salama. Wakati mwingine ukawa unaweza unamwambia mtoto jambo, yani kutokusikiliza kunakuwa hakupo. Unamwambia bibi fulani, nenda ndani kaniletee kikombe. Anafika kule ndani anakuambia mama umesema. Kwa hiyo ile stadi ya kusikiliza huwa hawaizingatii. Hata kule shuleni utakuta mtoto unafundisha anacheza, hazingatii. Yeye anasubiria ile stadi ya kuandika, ikifika aanze kuandika. Lakini kwenye kusikiliza unapata vitu vingi sana utakapokuwa msikivu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watoto wetu tuwafundishe mahali popote watakapokuwa wawe wasikivu, maana wakiwa wasikivu watakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Wafundishe, wafundishe katika mazingira ya nyumbani. Anza na hiyo study, wawe wanasikiliza. Kutaka kuwapima utawauliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno limesema asikilizaye atakuwa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Wakiwa kanisani wafundishe kusikiliza. Wakiwa kule Sunday school wafundishe kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wafundishe, wafundishe kusikiliza. Walimu pia wana nafasi kubwa sana ya kuwa msaada kwa watoto ili waweze kusikiliza vizuri wanapokuwa shuleni, waweze kupata kile ambacho kimekusudiwa ili baadaye waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Lakini usikivu unaanzia nyumbani. Usikivu unaanzia mahali hapa kanisani. Kama hapa tukiwalea vizuri wakasikiliza vizuri, wakifika shuleni watasikiliza vizuri, wakifika kwenye jamii watasikiliza vizuri, na itawasaidia kwamba hapa mama alisema hiki ni kibaya, kwa nini wewe unaniambia ni kibaya? Anakiepuka. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu alisikiliza. Amina. Amina. Kitu cha tatu, hii inatugusa wote. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha tatu, andika karama, kipawa, huduma ulionayo inahitaji Roho Mtakatifu. Karama, kipawa, huduma ulionayo inahitaji Roho Mtakatifu. Unaweza ukaweka mabano yako ukasema inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Karama, kipawa, huduma ulionayo inahitaji Roho Mtakatifu.
Inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana Mkristo uliyeokoka, uliyebatizwa, uliyejazwa Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana kwa Mkristo yoyote aliyeokoka, aliyebatizwa na kujazwa Roho Mtakatifu kuchochea na kukuza kipawa, karama na huduma alionayo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ni muhimu sana kwake yeye aliyeokoka, mtu aliyeokoka na kubatizwa na kujazwa Roho Mtakatifu, kuchochea na kukuza kipawa, karama na huduma ulionayo kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kipawa, kipawa ni nini? Kipawa ni kuwezeshwa na Roho Mtakatifu katika kumtumikia Mungu kwa vipaji vya asili. Kipawa ni kuwezeshwa na Roho Mtakatifu katika kumtumikia Mungu kwa vipaji vya asili. Unaweza ukawa na kipaji chako cha asili ambacho wewe umepewa. Kwa mfano, wako watu wanaoimba. Leo hii sio kwamba waimbaji wote wazuri wako kanisani. Hapana, wengine wako duniani. Lakini wewe ambaye umewezeshwa na Roho Mtakatifu uko mahali hapa na kipawa chako kimtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiki kipawa ulichonacho ni cha muhimu sana. Hichi kipawa ulichonacho ni cha muhimu sana. Unaweza ukawa mwimbaji, unaweza ukawa mtu wa muziki, lakini wewe hicho ni kipaji umepewa cha asili, lakini unawezeshwa na Roho Mtakatifu katika kumtumikia Mungu kwenye hicho kipaji chako ambacho sisi tunasema ndio kipawa ambacho umepewa. Lakini pia kuna karama. Karama hii ni zawadi pekee kwa mtu ambaye amepewa na Mungu. Lakini pia ziko karama za Roho. Karama za Roho hutolewa ili kuwabariki wale wanaompenda kwa kufuata na kuzishika amri zake, kushika agizo la Mungu. Karama za rohoni zinakuzwa na kuendeleza kupitia Roho Mtakatifu mwenyewe. Kadri wewe unavyojiimarisha kuwa na uhusiano mzuri na Mungu, ndivyo hizi karama za rohoni zinatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi wewe unavyojihusisha na Mungu, ndivyo karama za rohoni zinavyoweza kutenda kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii karama unaikuza wewe mwenyewe, unaiendeleza kwa jitihada zako kwa kupitia Roho Mtakatifu. Kadri unavyoimarisha mahusiano yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jitahidi sana ili hizi karama zitende kazi, utengeneze mahusiano yako mazuri na Mungu. Imarisha uhusiano wako na Mungu. Kaa karibu sana na Mungu, mkaribie sana Mungu. Msomaji wangu naomba usome Wakorintho wa kwanza sura ya 12 na ule mstari ninaomba ukiwa nyumbani kwa wakati wako utasoma kuanzia 7 mpaka 31. Lakini ninaomba Mama Mabula unisomee ile 12 mstari wa 7 mpaka wa 12.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, na mwingine neno la maarifa, apendavyo Roho yeye yule. Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho yule mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja, vivyo hivyo na Kristo.
Amina. Tumegaiwa kazi, tumegaiwa karama hizi za Roho Mtakatifu ili kuujenga mwili wa Kristo ambalo ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamepewa hekima, wengine neno la maarifa, wengine karama ya uponyaji, wengine miujiza, wengine kupambanua roho, wengine masaidiano, wengine karama za maongozi, kuongoza. Kazi zote hizi au huduma hizi zinakamilishwa na Roho Mtakatifu. Hivyo basi tunamhitaji sana Roho Mtakatifu. Hivyo jenga uhusiano mzuri na Roho Mtakatifu ili uweze kufanya vizuri huduma ambayo amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana sisi sote ni viungo katika mwili wa Kristo. Tunatakiwa kushirikiana vyema ili mwili wa Kristo ujengwe, ili kanisa likue vizuri. Kama kichwa kikisimama hapa hakitaweza. Kama tukisema mikono isimame hapa peke yake haitaweza, au miguu peke yake haitaweza. Lakini sisi sote ni viungo, kila mmoja kwa nafasi yake, kwenye karama yake, kwenye huduma yake. Kama ni wewe mtu wa kukarimu, karimu sana. Kama wewe ni mtu wa maongozi, unaongoza, umepewa hiyo, ongoza sana vizuri. Mtu wa maarifa, mtu wa hekima, karama zile, uponyaji, basi jitahidi sana ufanye vizuri. Na ukitamani sana uhusiano wako na Roho Mtakatifu uwe mzuri, uwepo karibu naye, ili huduma iwe nzuri. Naomba tusome Efeso 4 mstari wa 11 na wa 12.
Efeso 4:11-12. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Ili huduma itendeke vizuri, ili mwili wa Kristo ujengwe, ili kanisa likue. Tunaona kuna huduma tano pale kwa namna yake. Kuna wachungaji, kuna wainjilisti, kuna manabii, kuna mitume, kuna walimu. Lakini pia kama hauko kwenye hizi tano, lakini pia wewe una huduma, una talanta, una kipawa, una karama ambayo Mungu amekupa, basi ile karama ifanye kazi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwimbaji, kama wewe ni mtu wa kuomba, kama wewe ni mtu wa kufanya usafi, kama wewe ni mwinjilisti, kama wewe una karimu, kama wewe una karama ya kusaidia, una karama ya kushauri, basi jitahidi sana ukiwa unafanya hizi huduma na nguvu ya Roho Mtakatifu iwepo ndani yako, ili mwili wa Kristo ujengwe vizuri, ili kanisa lijengwe vizuri, ili kanisa lifanye vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Manake sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Ni viungo katika mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa hiyo kuna anayeimba, kuna anayehubiri, kuna anayefundisha, kuna anayeshughulika na jambo fulani. Lakini wote tuko kwenye safari moja. Kwa hiyo wakati tunahudumu, iwe huduma yoyote, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atatusaidia, atatufundisha namna ya kufanya, atatuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wanaoongoza, wenye karama ya kuongoza, kusimamia, kuna wazee wa kanisa, kuna wakuu wa idara, kuna mashemasi, kuna kwenye vikundi kule, tunamhitaji Roho Mtakatifu ili aweze kutusaidia tuweze kufanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Karama za rohoni zinakuzwa na kuendelezwa kupitia Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tujitahidi sana. Lakini tusome Yohana 14 na mstari wa 16. Yohana sura ya 14 na mstari wa 16.
Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Amina. Nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi. Huyo msaidizi, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Bwana Yesu anasema, nami nitamwomba Baba atawapa msaidizi. Msaidizi huyo ni Roho Mtakatifu. Tumepewa awe msaidizi kwenye zile huduma. Roho Mtakatifu yupo kutusaidia. Kama ni mwimbaji, unatakiwa kwenye ile karama, ukimuhusisha Roho Mtakatifu atakuwa pamoja na wewe, atasimama kama msaidizi wako kwenye ile huduma. Kama wewe ni mzee wa kanisa, umepewa kusimamia kwenye karama ile ya maongozi, basi Roho Mtakatifu atakusaidia kuongoza kwenye huduma ulionayo. Kwa hiyo tumepewa msaidizi. Kwa hiyo tujitahidi sana kumshughulisha, kwa sababu yupo kutusaidia sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yupo kwa ajili ya kutusaidia. Kama ni kwenye kuomba, yupo. Ukimtaka, ukimwambia, atakusaidia. Kama ni kwenye uinjilisti, yupo, kwa sababu Yeye ni msaidizi wetu. Tumtake sana uhusiano na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tumkaribishe achukue nafasi mioyoni mwetu ili aweze kutujenga, aweze kutuimarisha, kutuongoza na kutuelekeza. Tuliona watoto wetu walikuwa na sikukuu nzuri sana. Wametengenezwa vizuri mno. Wamekuwa sijui na wiki 3, sijui ni mwezi, sijui ni siku ngapi. Lakini tunaona utendaji kazi wao ulivyokuwa mzuri. Vipawa, karama, vile vipaji vya asili vilitenda kazi. Wakafanya kazi nzuri. Lakini sasa hivi vipaji, tukiwa kama wazazi, tukiwa kama walimu, kanisa, tunatakiwa kwa kupitia Roho Mtakatifu tukisimama vizuri, tukawaongoza, tukamwambia Roho Mtakatifu akae msaidizi, vile vipawa, zile karama zitaendelea kukaa ndani yao. Kwa sababu Misali imesema kule kwamba ile 22:6 kwamba mlee mtoto katika njia ipasayo naye hataiacha. Kwa hiyo tunawalea katika njia inayowapasa, lakini pia tukimshirikisha Roho Mtakatifu ambaye atasimama nao ili vile vipawa, zile karama ziweze kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tudumu katika kujenga mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Nimetoa tu mfano kwa watoto. Tumeona vitu vizuri mno kwao. Lakini tunamhitaji Roho Mtakatifu sana sana. Tuwaombee sana, lakini na Roho Mtakatifu pia aweze kuwasaidia watoto wetu. Tusome ile Samueli wa kwanza sura ya 10 na mstari wa 6.
Samueli wa kwanza 10:6. Na Roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nao, nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tamani sana kugeuzwa na Roho Mtakatifu. Ufanywe kuwa mtu mpya. Ufanywe kuwa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Tamani sana. Tamani sana. Tamani sana. Tamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Tamani sana kugeuzwa kuwa mtu mwingine. Pale kwenye huduma ile ulionayo, tamani kugeuzwa kuanzia sasa kuwa mwingine. Utoke pale kwenye kiwango ulichokuwepo uende kwenye kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Tamani hivyo. Tamani hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tamani sana kugeuzwa. Tamani mno kuwa mtu mwingine katika maisha ya Ukristo, katika maisha ya wokovu. Ukidumu katika kujenga mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Tamani sana nguvu ya Roho Mtakatifu iambatane na wewe. Tamani sana nguvu ya Roho Mtakatifu iambatane na utumishi wako. Tamani sana kupitia hizo karama, kupitia hivyo vipawa, kutumia hiyo huduma ulionayo, kupitia hiyo karama ulionayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jioni ya leo ni neno hili ambalo tumeweza kujifunza kwa habari ya malezi. Karibu baba.